Na familia nyingi huwa zinakosea hapa, kwamba wanapoona mtu ameinuka, badala ya kumsapoti wanageuka kuleta mashambulizi yao. Kumbuka, ikitokea kwenye familia yenu au kwenye ukoo wenu mmemuua mtu aliyekuwa wa kwanza kusoma kwa sababu amesoma, mmemuua mtu ambaye amekuwa mfanyabiashara kwa sababu amekuwa mfanyabiashara na nyinyi hamjawa wafanyabiashara, nataka kuhakikishia kwenye huo ukoo, kama mmemuua ni msomi, hamtakaa msome wala hao watoto wenu hawatakaa wasome kwenye eneo lolote lile, wala hawatakaa wawe wafanyabiashara wakuu kwenye eneo lolote lile. Kwa nini? Mmeondoa nafasi ya urithi wa kibiashara kwenye hilo eneo. Unaweza ukasema mimi sihusiki, walivyofanya hivyo mimi sikuwepo. Sio hukuwepo, una vinasaba vya huo ukoo, kwa hiyo na wewe unajumuishwa. Kwa hiyo ndio maana wazaliwa wengi kwenye familia nyingi urithi wao umeondolewa na ndugu zao wenyewe, na hao hao ndugu wamerudi tena kuhangaika, kuanza kulia usiku na mchana kwamba wanataka watoboe kimaisha. Ukiwauliza, mlimfanyaje huyu mtoto aliyekuwa anasoma, amefika chuo mmemuua? Mwe mna uhakika kwamba kwenye huo ukoo au kwenye hiyo familia hakuna atakayesoma. Kwa nini? Mmetoa ile nafasi. Aliyekuwa mzaliwa wa kwanza wa kuleta elimu mmemuondoa. Watoto wenu hata waweje hawatasoma. Wazaliwa wa kwanza kwenye familia wanatakiwa kulindwa sana, sio kimwili tu, kulindwa kiroho. Wanatakiwa kulindwa kimaombi. Hao ni watu wa ziada, ni watu ambao ni wabeba neema.